On to the next one kwenye E News kubwa kuliko inatoka kwa Tino. Yes, mwigizaji wa muda mrefu tunamfahamu, lakini pia ni mwongozaji wa filamu Tanzania. Anasema kwamba wanaotumia kutrend kwa kukaa utupu kwenye mitandao ya kijamii, anaamini si wasanii, ni watu fulani hivi ambao wanafanya biashara zao, yani umeona, wanatafuta hela, fedha, si umeelewa? Na hii ndio issue ambayo ameizungumza zaidi. Yuko kwenye game kwa miaka 23, kwa hiyo anaona kwamba watu wa namna hiyo sio wana sanaa hata kidogo, umeelewa? Kwa hiyo big things popping and bad things stopping. Anazungumza Tino kupitia E News ya EastAfricaTV and right and right right yo.
Wasanii wengi ambao zamani mlishika tama au nikisema kwamba mlishikilia game ni kama sasa hivi mmetengana, kila mtu ana haso kwa upande wake. Kwa maana hatuzioni tena zile movie ambazo zinawaweka pamoja, labda Ray, Tino, sijui tunamwangalia Benny, tunamwangalia JB. Ni kwa nini?
Ile ni kwa ajili ya utafutaji, kwa sababu kila msanii anahitaji kufanya kazi yake yeye. Hapendi kushirikishwa kila mara. Kwa hiyo hata kama utashirikishwa kiasi, lakini lazima pia ufanye kazi yako wewe kama wewe, uproduce kazi yako na wewe watu wakuone umefanya kazi yako, ili na wewe uweze kuwanyanyua wengine ambao wanakufuata nyuma. Lakini tukisema kwamba tushirikishane kila siku kila siku, ina maana hao wengine nafasi hawezi kupata.
Lakini hamuoni kwamba nyie ambao mmewatenga au wale ambao hawapo kwenye hii rotation ambayo nyie mpo ni kama wamepotea kwenye game?
Hapana, wapo, ila na wao wanatakiwa watumie nguvu zao ili kuweza kufanya za kwao, ili waweze kuwanyanyua wasanii wengine, kwa sababu lengo ni kuweza kuwasaidia wengine wapate ajira na wengine pia waweze kutoka kwenye hii game, kwa sababu wasanii ni wengi wako mitaani wamekaa hawajui kwa kutokea wapi. Na kwa maisha yetu sisi, msanii wa chini lazima awe na mtu ambaye tayari ameshatoka ili aweze kutoka zaidi kwa kwetu sisi, lakini kwa wengine wanafanya kazi na wanatoka kwa sababu
Watu wanachoamini ni kwamba mastaa wengi wa zamani mlifanikiwa kupata jina na sio mkwanja, kitu ambacho kinapelekea wale ambao tuliwajua sana sasa hivi hamna pa kurudia. Wewe unadhani watawezaje kurudi kama Tino ambaye sasa hivi ana chance fulani hawezi mwalika fulani kwenye tamthilia yake?
Ni kweli, kwa sababu mwanzoni tumepata sana majina, pesa hakuna, lakini sasa hivi majina yapo na pesa zipo. Kwa hiyo kuna faida tunaiona, ndio mambo unachumia juani unalia kivulini. Na hawa sasa hivi mimi nafikiri ni cha msingi ni kushirikiana pamoja, kwamba yule ambaye anajiona bado hajakuwa pale ambapo anatakiwa, basi amfuate yule ambaye ameshakuwa pale panapotakiwa, ili tuweze kuwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja.
Kwa hiyo tatizo ni kwamba hawajawafuata nyie ambao mko pale panapotakiwa.
Ya mtu mfano kama mimi, kama mtu akinifuata mimi nitamsaidia. Kama yeye alikuwepo kipindi hicho na sasa hivi ame drop, anaweza akaja tukafanya kazi pamoja. Na hata kwenye series ambayo nimefanya mpya, wapo ambao walikuwa wa zamani tumewaweka mule na wamefanya kazi vizuri kabisa.
Lakini wewe huwezi kuwa point kwamba bwana hapa inabidi nimweke fulani.
Na wapointi wakati tunaandika story unampointi mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Yeah.
Ninachotaka kufahamu pia ni kwamba hizi skendo ambazo tunaziona mnazicheza ndizo ambazo sasa hivi ziko kwenye maisha ya kawaida, ambayo katika hali ya kawaida ni kama Tino umeshajisogeza mbali na hizo mambo, yani kwamba una wanawake wawili, mzee, watoto, na hata kama vipo ni private sana hauvioni. Ni kwamba ulishavuka huko na unahisi kwamba yale sio maisha, au ni sawa tu kwa msanii kuwa na hayo maisha ambayo mnaigiza?
Hapana, kwa mtu yote sio msanii. Mtu yote yale sio maisha. Kama umeamua kuwa na mke wako basi tulia na mke wako. Mengine akitokea hayo basi. Lakini pia mimi napenda kuambia wasanii kwamba haya mnayajua, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wanapenda kuishi maisha ya kujionyesha. Mimi naweza nikawaambia kwamba sio kitu kizuri. Maisha yako yawe private ya kwako na ya kazi yawe ya kazi, lakini usilete maisha ya kazi kwenye mambo ya jumuiya ya watu, inakuwa sio kitu kizuri. Tuheshimu.
Lakini ndio unatupa umaarufu.
Hapana, sasa ule unakuwa umaarufu wa ujinga. Fanya kazi. Mbona sisi hatujatokea huko? Tumefanya kazi nzuri, tumejulikana mpaka leo tupo. Lakini leo utafanya skendo hii, mwisho wa siku utajulikana leo mpaka kesho atakuja mwingine, huo umepotea. Fanya kazi nzuri. Tufanye kazi nzuri wasanii ili tuweze kupata majina na tuweze kupata pesa, maisha yaendelee kwa mazuri.
Wewe Tino sawa ni maarufu lakini hautrendi mzee.
Inategemea. Mimi naweza nikatrend kutokana na kazi yangu. Mimi kama mimi, unajua
Hauko tayari kutrendi kwa sababu ya skendo.
hapana, sitaki. Kwa sababu ule ni ujinga. Yaani ule ni ujinga, mwisho wa siku najichafua. Sawa, watu wataniona na trend pale na trend kwa kitu gani labda? Yaani ule ni upumbavu. Kwa sababu mimi nina familia na watoto, nawafundisha nini watoto wangu? Baadaye watoto wangu watakuja kuishi maisha yale? Hapana, siwezi hicho kitu. Kwa hiyo lazima niheshimu kazi yangu. Nikiwa kwenye kazi nakuwa niko kwenye kazi, nikiwa katika maisha ya kawaida, maisha ya kawaida. Kwa hiyo vile vya kutrend, sijui kufanya show off sehemu fulani, labda kufanya kitu fulani ili kuweza kunani, hapana, mimi situmii hiyo. Wale sio wasanii. Wale ni watu tu wanakuja wanapita basi, lakini sio wasanii wale. Sisi wasanii, mimi mpaka leo na miaka 24 kwenye game. Si mpaka leo nipo. Hamna sijui maskendo manini, mbona nipo? Kwa hiyo wale mimi naona sio wasanii, wale ni watu wa show off tu, ni watu wa show, lakini mimi siwezi kuwaita wasanii. Yeah.
Lakini ni watu ambao wanawapa challenge kwenye game yenu.
Hapana, Hakuna mtu ananipa challenge wa design hiyo hata siku moja. Kwa sababu yeye ana trend huko, mimi nafanya kazi zangu zinaonekana, zinaenda mbali, basi maisha yanaendelea. Kwa sababu yeye akitrend hapa Bongo, huko Ulaya watu hawamuoni. Lakini mimi nikifanya kazi inakaa, inaishi kila siku inaishi. Yeye akifanya vituko vyake vya kutrend leo kesho, anapata jina leo kesho, after na kwenye simu. Sisi tumeanzia kwenye TV huko mbali. Kwa hiyo mimi kwenye TV nipo, kwenye simu nipo. Sasa yeye utatrend kwenye simu tu, alafu then hamna kitu.
Kwa mtu anaye trend kwako unamuona sio msanii au hana vigezo vya kuitwa msanii
Yeah, sio yani mtu ambaye ana trend kwa skendo sio msanii.
kwa skendo.
Hajakuwa msanii na wala hajapitia matakwa ya wasanii na wala hajakaa kufundishwa nini maana ya sanaa. Yaani huyo sio msanii.
Kwa hiyo bodi ya filamu isiwatambue kama wasanii.
Ah, vyovyote vile. Mimi siwezi kuwafundisha, lakini mtu ambaye ana trend labda kutumia mitandao, labda mimi sio ni msanii, yule anatafuta pesa. Anatafuta jina, anatafuta pesa kwa kufanya vile vitu, lakini mimi nafanya kazi. Msanii kama msanii anatakiwa afanye kazi nzuri, jamii waone kitu gani anafanya. Mimi sidhani kama Ulaya kuna hayo maisha. Maisha yetu sisi tunajitengenezea tengenezea, tunaigaiga mara hivi mara vile. Mbona wasanii wengi wa Ulaya kina Rambo kina nani, mbona hamna mambo ya kutrend? Lakini bado mpaka leo still wapo wanafanya kazi nzuri.
Tusiwaingize hawa watu wenye skendo zao kwenye usanii.
Yeah, of course. Watu wenye skendo mimi siwezi kumuingiza kwenye sanaa yangu. Kama nina filamu na tamthilia, siwezi kumchukua mtu mwenye skendo nikamweka pale.
Huwezi kucheza naye.
Siwezi kucheza naye kwa sababu hafundishi jamii. The way wanavyomuona kwenye skendo, labda kajitoa utupu nini, alafu tena wanamuona kwenye movie, anafundisha nini? Hawezi kufundisha chochote. Kwa hiyo bora abaki huko kwenye skendo, wabaki na mambo yao ya skendo, lakini kwenye sanaa yetu sisi tukae kama sisi wenyewe.
Sasa kuna madirekta wenzenu ambao wanawataka hawa hawa wanaotrend ndio waende nao ili watrendishe kazi zao. Wewe unawaambiaje?
Bado hawajakaa vizuri. Hawajakaa na kufikiria. Lakini kama mtu atakaa na kufikiria hawezi kumchukua mtu. Labda anachukua mtu wa vile ili aweze kupata watu wengi wa kuangalia kazi zake. Lakini mwisho wa siku hakuna anachofundisha. Ya, twende huko.
Inawezekana kwamba akawa pia anapotosha sanaa kwa namna fulani.
Of course, kwa sababu kama mtoto wangu labda atamuona fulani labda amejitoa pale utupu, alafu leo anakuja kumuona kwenye movie anacheka.
Yuko na baba yake.
Yuko na baba yake, hawezi kumwangalia.
Okay.
Yeah.
Hiyo ndio inapelekea hauna company kabisa ya wasanii, hatukuoni ukihang out ukila bata na nini.
Hapana, bata ninakula mwenyewe kivyangu vyangu kwa maisha yangu, yani ya ni kila bata ina maana nakula.
Kwa miaka 28 hujapata marafiki wa Bongo Movie au mastaa?
Ah, marafiki wa Bongo Movie wapo. Marafiki wa Bongo Movie wapo.
Mbona hatukuoni nao?
Ni marafiki wa heshima kama mimi. Sio marafiki wa kutrend huko mitandaoni, hapana, no. Me I don't want hicho kitu.
So marafiki uliowatengeneza kwenye sanaa yako kwa muda ambao umeishi ni wale wanaojiheshimu.
Of course, yeah.
Yoyote tutakayemuona karibu yako anajiheshimu.
Of course, yeah, sana kabisa tena. Mimi siwezi kukaa na watu ambao hawajielewi, hawajiheshimu. Siwezi kukaa nao kabisa.